Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Muislam, kuna siku moja ulifikiria kuhusu moja ya sura mbili ambazo kwamba ndio sura fupi zao katika Qur'ani. Tunakusudia hapa Suratul Asr. Katika sura hii Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Na hapa kwa zama, hakika ya binadamu yuko katika hasara kubwa, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini na wakatenda mema na wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri. Hawa ndio ambao kwamba wamenusurika na adhabu Mwenyezi Mungu. Je, ndugu Muislam, unafahamu katika ujumbe ambao kwamba umo ndani ya sura hii kwamba mtu inawezekana akanusurika na adhabu Mwenyezi Mungu akapata rehema Mwenyezi Mungu pasi na kutenda matendo mema, kwa maana kwamba inatosha tu kwamba yeye anashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake ndio apate rehema, au unafahamu vinginevyo? Ndugu Muislam, jenga imani yako, jenga itikadi yako katika Qur'ani kwanza, na jiepushe na vikundi ambavyo kwamba vina itikadi potofu, vikundi ambavyo kwamba vinahimiza watu kuitakidi kwamba watatoka motoni au wataingia motoni na kutoka tu kwa sababu wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pasi na kutenda matendo. Kamatana itikadi sahihi iliyojengeka katika Qur'ani na katika aya kama hizi, na ziko nyingi. Endelea kunifuatilia utazidi kufahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.